Kwa majina ninaitwa Anna Zablon. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tangu nimekuwepo mahali hapa sijawahi kujuta. Sijutii kuwepo mahali hapa. Zaidi ya yote ninamshukuru sana Mungu kwa mambo makuu anayonitendea. Toka nimekuwepo mahali hapa, nimekuja mahali hapa sitafuti mme, sitafuti mtoto wala fedha, ila ninamtafuta Yesu Kristo. Na nimemuona.
Amina.
Nimemuona Yesu mahali hapa, ananitunza. Nimeona matendo makuu ya Mungu ya kushangaza. Nimeweza kuingia taasisi mbalimbali ambazo sikutegemea, kwa akili yangu sikutegemea. Na wakati mwingine kuna sehemu ninaweza nikahitajika kuingia, lakini nikijiangalia naona yani mbona mimi sifai kuwepo mahali pale? Mbona mimi hiki kitu ni kikubwa sana? Lakini kwa sababu Mungu tunayemwabudu mahali hapa ana nguvu, inafika sehemu ninakubali, ninasema pamoja na kwamba ninajiona kama mdogo, ninajiona kama vile sifanani na jambo ambalo labda liko mbele yangu, inafika mahali ninakubali kupitia mtumishi wa Mungu kwamba aliyeko juu yako, unayesimama pamoja naye ndani ya kanisa, ana viwango vikubwa sana, inabidi tu na wewe ukubali. Kwa mara ya kwanza niliwahi kwenda mahakamani kuwa kama mwakilishi. Nilikutana na viongozi mbalimbali, nilishangaa sana, yani kwa akili zangu haikuwa rahisi. Lakini kwa mara ya pili Manzese kwa Deusi tuliwakilisha kanisa, nilimuona Mungu. Jumapili iliyoisha, kwa mara ya kwanza tangu nizaliwe, waga naonaga watu wanakata utepe. Tunaujua utepe? Si huwa wanakata wageni rasmi, mnajua eti? Nilizoea kuona maraisi na wanapokata tunachungulia wanafanyaje, lakini wiki iliyoisha ilinitokea. Nikasema yani mimi nitawezaje? Lakini basi kwa sababu niko kwenye mafuta hayo, ninakaa chini ya mtu aliye na mafuta mengi, inabidi nitii. Kwa mara ya kwanza kukata utepe toka nizaliwe ilikuwa ni siku ya Jumapili. Lakini ninawashukuru watu wote ambao mko tayari kuifanya kazi ya Mungu. Wanakamati, Mungu awabariki sana. Lakini kuna watu ambao yani wakati huu niko mahali hapa, ikitokea kazi ya Mungu mahali popote ukawaambia kuna Beni Mlilo na kuna Michael Mwangego, huwa wako tayari kabisa, yani wako tayari muda wote. Hata ikitokea safari sasa hivi ukawapa taarifa, yani wanainuka bila kujali maisha yao, bila kujali familia zao. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki.
Amina.
Kuna neno umelisema hapa kwamba umetutengeneza. Mimi kweli umenitengeneza. Umenitengeneza kwa viwango vikubwa sana. Haikuwa rahisi mimi nikawa na viwango hivi nilivyo navyo. Kupitia wewe mtu wa Mungu umenifanya kuwa jasiri. Siogopi sehemu yoyote. Lakini kupitia wewe mtu wa Mungu nimeketi na wakuu. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu.
Amina.
Unatujenga, unatuimarisha, unatutengeneza. Umenibadilisha sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu. Mungu anatutunza familia yangu, anatutunza sana. Watoto wangu wanasoma. Kuna wengine wako vyuo wanasoma bila mkopo. Mwanangu wa kwanza yuko University Mzumbe na mwezi wa 7 anamaliza elimu ya chuo kikuu. Lakini kuna mwingine yuko chuo mwaka wa pili na yeye hana mkopo. Lakini kupitia mahali hapa, yani kupitia mahali hapa madhabahu ya ukombozi na urejesho, watoto wangu wanasoma na familia Mungu anatutunza.
Tuko vizuri. Ninamshukuru sana Mungu. Mtu wa Mungu, Mungu akutendee mema na kuzidi siku zote za maisha yako.
Amina. Mimi ni wa baraka sana.
Umekuwa baraka kwangu, umekuwa baraka kwenye mji wa Kahama.
Amina. Amina.
Mungu awabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Ameniwezesha kwa mwaka huu nimeweza kulima. Namshukuru sana. Nimeweza kuleta gunia moja la mpunga.
Amina, wewe ni wa baraka sana mama.
Amina.
Kabisa.
Pamoja na kuwa mwaka ndio ulikuwa hivyo, mimi mwaka 2018 nililima mwaka, nikaona na penyewe mwaka ukawa wa shida. Tena nimesema mwaka huu nilime, na penyewe mwaka nimeuona wa shida. Nikasema hivi, mbona mimi ninapotaka kulima inatokea hivyo? Lakini namshukuru Mungu, pamoja na kuwa ilikuwa mwaka wa mvua ilikuwa ya shida shida, lakini nimepata mazao. Namshukuru sana Mungu.
Amina.
Na nimesema nitaendelea kulima tu kila mwaka.
Kulima. Kulima ni muhimu.
Asante. Nakushukuru Baba kwa mafundisho yako.
Amina. Amina.
Kwa sababu miaka yote watu tumekaa tu tunaangalia, lakini kwa jinsi ulivyokuwa namshukuru sana Mungu kwa matendo yako Baba.
Unaemea robo kibaba. Sasa hivi ni kujimwaga tu na ubwabwa. Eti mama.
Asante. Namshukuru sana Mungu.
Binti yako yuko wapi?
Yupo tu, yuko Shinyanga huko.
Aliniambia anataka kuzaa mtoto, alinitumia message. Ameolewa?
Ana mume lakini sasa mimi simfahamu. Hata yeye mwenyewe aliniambia, akaniambia baba, akaniambia nitulie niwe na mume mmoja. Nikamwambia kweli ndivyo inavyotakiwa.
Haya, atapata mtoto. Kampe ujumbe kwamba utapata mtoto sasa.
Amina.
Haya mama.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Renatus Frederick na mimi napenda kumshukuru Mungu wa mahali hapa. Amenikomboa, amenirejesha, amenipa nguvu ya kuelewa, maana nilikuwa nimetekwa sana na nguvu za giza. Katika ujumbe uliotoka Ijumaa wa siku ya kwanza ya uzirisho wa mwezi wa 7 kuona maajabu, maajabu nimeanza kuyaona katika ulimwengu wa roho. Mungu wa mahali hapa anatenda na anaweza, na adui zangu wameanza kukimbia na wameshindwa katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu. Mungu ambariki mtu wa Mungu, amjalie Mungu kumupa mafunuo makubwa ndani ya maisha yetu, ili nasi tuenende katika ujumbe unaotoka katika kinywa chake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lucia. Napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo nikiwa mzima, nimefika ndani ya hema lake takatifu.
Kwani ulikuwa wapi?
Natoa shuhuda kidogo tu.
Ulikuwa wapi? Swali nakuuliza.
Sipo.
Sema ulikuwa haupo ndio uanze sasa tukuelewe.
Nilikuwa sipo baba.
Ulienda wapi?
Nilienda Shinyanga.
Wewe unaaga sasa.
Napenda kumshukuru Mungu. Ijumaa nilikuwepo kwenye maombi hapa. Kuna kakaangu anakaa Moshi maeneo ya Kilimanjaro. Alikuwa kila siku akiniambia, dadangu naomba uniombee, maana biashara yangu haiendi. Yeye ni mfanya biashara wa mchele. Kila soko anaenda, lakini anaenda hata viroba viwili vitatu. Lakini
Sasa hivi anauza vingapi?
hiyo siku kuna SMS nilikutumia baba, nikakwambia kakaangu hauzi, yani akienda singine ataona auze kiroba kimoja tu. Na ukasema mwambie atauza tu hivyo hivyo. Nikawa nakuja, kuna kipicha hivi kipassport chake nikawa nakuja nacho hivyo hivyo. Lakini Ijumaa nilikuwepo kwenye maombi hapa, akasema da, jana nilienda soko nimeuza viroba vitano.
Ha? Viroba 5, mwambie atume na fungu la 10.
Nikamwambia hivi, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Nikamwambia kupitia kwenye viroba vitano hivyo utauza hata katoni 3 au katoni 4, vitazidi hapo. Akasema da, nirushie namba unaposali kwa nirushie namba ya mchungaji wako.
Acha kabisa.
Nikamwambia ha, hilo tu amenipigia leo asubuhi. Nikamwambia ngoja nikurushie. Au naogopa hata kumrushia. Nikamwambia kwa nini naogopa? Wewe mrushie kama vipi? Hata ukiwa unaogopa nirushie, hata mimi nitaiwakilisha. Nikasema haya. Baada ya muda na imani baba atatuma hata kwenye simu yako, hata kwenye simu yangu nitaiwakilisha.
Acha kabisa, kama 100,000 hivi. Haya.
Nashukuru baba kwa maombi yako.
Maana alikuwa anahangaika sana kila siku akinipigia simu.
Ndio keshapasua tu.
Na yani nauza viroba viwili tu sasa hivi.
Mwambie hivi, ndio keshatoboa sasa hivi.
Asante babangu.
Kamwambie hivyo hivyo.
Asante.
Jamani hajaolewa huyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu wa mahali hapa. Mambo aliyonitendea ni makubwa sana.
Amefanyaje mama?
Mimi niliachwa na mume wangu nikiwa na mimba ya miezi 7.
Wacha.
Nikaenda nyumbani nikajifungua, nikarudi. Mwanaume aliniacha kwenye nyumba akaenda kuoa mwanamke mwingine.
Na nyumba ya kupanga hiyo.
Na nyumba ya kupanga na kodi ya nyumba ikiwa imeisha.
Jamani.
Niliishi mimi wa kulia tu, nauza kila kitu cha ndani, nalipa kodi ya nyumba, napata hela ya kula. Watu wakanishauri nenda kwa Mwemezi ukaombewe mume wako atarudi. Nikaja hapa na suruali yake nikaombewa mara ya kwanza, mara ya pili nikaombewa, mwanaume harudi, nikagaili. Nikarudi mimi ni wakulia, hela ya kula yenyewe shida. Lakini Mungu alivyo wa ajabu. Mwanaume sasa hivi amefukuzwa kazi, mwanamke kamkataa, sasa hivi amekuwa akunililia mimi.
Mrudishe, mrudishe.
Namshukuru Mungu sana.
Mrudishe anyoke. Mrudishe anyoke. Mrudishe. Mwambie leo kwamba leo rudi njoo. Anyoke. Na
Nashukuru Mungu sana. Nimekuja kumwomba Mungu kama ni mume wangu, naomba arudi na abadilike.
Ni huyo huyo mume wako.
Kama sio mume wangu basi Mungu anipe mume mwingine.
Huyo huyo.
Asante.
Huyo huyo. Hamna huyo mwingine, hamna. Huyo. Arudi anyoke.
Bwana Yesu asifiwe.
Tumsifu Yesu Kristo. Umeisikia na yenyewe.
Mimi jina langu naitwa Asimwe
Asimwe muhaya huyu.
Edwini. Nimetokea Bukoba.
Wacha.
Niko Bukonda Moyo.
Acha kabisa.
Nasalia kanisa DPCT Sinai.
Wapi huko Sinai?
Lakini jana nilikuwa nimekaa nikasema siendi kanisani. Kina kana leo kesho niende kanisani, siendi kanisani. Na nimelala na sina muda ya kwenda kanisani. Lakini nilipolala asubuhi nikaamka nikafungua sehemu ninapofanyia biashara vyangu. Lakini leo asubuhi
Leo leo ukafungua na biashara vyako.
nilipoenda nikafika, lakini leo nilipo nimekaa nikafikiria, hivi kwa nini leo nisiende kusalia kwa Mwemezi? Nikamwambia jirani, hivi kwa Mwemezi ni sehemu gani? Kwa sababu mimi sipajui, kwa sababu mimi ni mgeni humu kama. Akaniambia tu ukifika Lumambo wewe panda bajaji, mwambie kama naenda kusalia wapi kwa Mwemezi, atakufikisha kanisani.
Kumbe kanisa limeshaitwa la Mwemezi hili.
Kwa kweli Yesu ni mwema muda wote.
Mama sikiliza, hili kanisa linaitwa CGRA, madhabahu ya ukombozi na urejesho.
Amina.
Ehe. Sawa.
Kasema Mungu ni mwema. Nimelala sina muda ya kuja kanisani.
Lakini baadaye
Baadaye nikaingiliwa mudi ya kusema nenda usalie kwa Mwemezi. Nikaona niongoze nije mambo nipande usafiri nije kusali kwa Mwemezi.
Ya.
Kwa kweli Yesu ni mwema muda wote.
Kwa Mwemezi.
Na ninaposimama nimeokoka na mpenda sana Yesu.
Amina mama.
Naomba mniombee watumishi wenzangu, tuoniombee nitolee shetani kwa jina la Yesu anayenizuia nisiende kanisani.
Yaani Yaani huyo shetani anashika biashara.